Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo kwenye mitandao yameiva.
Mambo ni burudani.
Kila mmoja anazungumza ambalo analijua yeye kuhusiana na Diamond Platnumz.
Okay.
By the way, tunafahamu Diamond sasa hivi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana na upande wa upinzani.
Yep.
Wanamponda sana mwamba kwamba jamaa ana feki kila kitu sana na nini, unajua zile.
Ya kabisa. Okay.
Eti baba tukamwona jana anasema hata lile dili la milioni 12 lilikuwa sio la kweli.
12 Bilioni.
Bilioni 12 ya ilikuwa sio la kweli, na hata zile nyumba South Africa sijui na wapi hana nyumba, kama ana nyumba sijui 126 kwa nini apange, unajua zile.
Yeah. Yeah.
So kwa kweli kila mmoja alizungumza lake. Eti baba anasema kwamba kama ana pesa tushushie private jet. Watu tunamuomba tushushie private jet ambao ametuonesha, anaanza kutuonesha nyumba.
Sawa.
Anaenda kwenye mtaa wa watu, anatafuta kanyumba kazuri, anapiga picha alafu anasema hii nyumba ni yangu.
Hii nyumba ni yangu.
Unaona?
Sawa.
Kwa kila mmoja amezungumza lake. Eti baba nani Mwijaku jana tukamuona pia baada ya Mkubwa Fella kuwa amesema kwamba bwana watu wanamuongeongea sana mwamba, wanabaki kubishana ana hela au hana hela.
Yep. Okay.
Waache endelee kubishana, si tuchape kazi, kiza hicho kinaingia, watalala.
Watalala. Okay.
Unaona, lakini anasema tulipo sasa hivi sio kama tulipotoka.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu kambariki kijana. Unaona bwana, nyie endeleeni kubishana, sisi tunafanya kazi. Nyie endeleeni kutafuta pesa ya bosi, lakini sisi tunafanya kazi. Unaona?
Sure.
Mwijaku bwana, baada ya kusikia Mkubwa Fella amesema hivi, Mwijaku akaenda akatoa vyeti vyake kwa sababu Mkubwa Fella aliweza kusema kwamba mwisho wa siku tutaanza kuulizana mambo ya passport hapa.
Okay.
Sasa Mwijaku akawa ametoa vyeti vyake, akatoa cheti cha Advance Division 1, akatoa cheti cha university, amepata grade 1 sijui unajua zile.
Advance. University. Okay.
Kwa hiyo alitoa vitu vingi sana.
Okay.
Alafu baadaye akasema tuoneshane vyeti sasa, kama nataka tuoneshane vyeti.
Okay.
Unaona? Sasa Mashalavu yeye amekuja na kuposti hii video hapa, hebu tuangalie.
Yep.
Jamani Sazamu, interview yako naomba irudiwe. Jamani Sazamu, naomba interview yako irudiwe. Umempanikisha Mwijaku baada ya kutoa kadi ya gari, ameenda kutoa vyeti vya darasa la saba, akati hata mimi hivyo vyeti vya darasa la saba ninavyo, kadi yako ya gari mimi mwenyewe vile vile ninayo na kulipa wewe Mwijaku. Jamani wewe Sazamu, jamani, tunaomba uirudie interview, tunaomba irudie. Mashawa wote kule wamepaniki, Eshi baba naye kapaniki, Eshi baba.
So kama ambavyo umeiangalia, akasema machao wamecharuka.
Okay.
Kila mmoja ameongea lake, na Issa Azam pia ni mmoja kati ya watu ambao walifanya interview akasema mbona kama machao wamepaniki sana, kila mmoja anaongea lake, anaboboja na boboja, lakini yule jamaa ana pesa.
Anaongea la kwake. Ana pesa.
Sasa baada ya Mashalavu kuwa amepost hiyo video, wakaja wakaipost hapo Ungwana, wakasema kwamba ila jamani nimecheka. Sasa kweli Mwijaku mwenzake kaonesha kadi ya gari kwa sababu Mwijaku aliweza kusema kwamba Diamond anatoa magari lakini yale magari unakuta ni fake.
Sio ukweli.
Yani sio ya ukweli, unaona?
Okay.
Kama ni kweli watuoneshe kadi za magari. Na Issa Azam akawa ameonyesha kadi ya gari kwamba bwana kadi hii hapa hivi, na alikabidhiwa ile kadi na nani? Alikabidhiwa ile gari na Uncle Shamte.
Alikuwa na mama. Okay.
Unaona, alimkabidhi ile kadi na nini kwamba kadi imekamilika ya gari, gari yake hii hapa hivi, msije mkasema Diamond atoi magari, anatoa magari fake. Sasa huyu hapa akaja akasema ila jamani nimecheka. Sasa kweli Mwijaku mwenzake eti kaonesha kadi ya gari, yeye anakimbilia kuonesha kaenda kutuletea vyeti vya shule ya msingi, shule ya sekondari. Sasa hivyo vyeti vyake vinamsaidia nini? Na sasa hivi yeye ni chawa. Mi nikwambie nina degree lakini nipo hapa Insta daily na umbea wangu. Anasema kweli Mwijaku haki akili hana. Unaona kwamba huyu hapa naye anasema kwamba mimi mwenyewe nina degree yangu lakini niko hapa Insta na chapa umbea wangu.
Ni degree. Na umbea.
Unaona?
Kwamba hivyo vyeti vyako vinakusaidia nini na sivyo ni chawa mtu.
Ni chawa wa mtu.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba halafu kuna mweu anamwambia ananiambia niuze simu eti nipate hela ya kula, siwezi. Bora nishinde njaa.
Atapitwa na mengi. Kwa sababu akiuza simu anapitwa na mambo mengi sana.
Bora nishinde njaa.
Sawa sawa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba naenda kwamba nenda kaview Mbosso kule. Ana 380,000 one day ago. Huyu mwingine anasema kwamba nina degree lakini nipo busy kucomment ujinga Insta na nilipata Division 2 O level advance nikapata division 1 na ninadaiwa mkopo. Mwijaku kuonyesha pesa hayo majigambo, kwamba hayo majigambo kwamba hayo majigambo ama vyeti mimi nimeyapamba geto.
Mavyeti yako yote, mavyeti alionao mshikaji yako ukutani.
Na majigambo mimi yako geto, nimeyapamba geto. Huyu mwingine anasema kwamba huu ugomvi sio aina mpya ya corona kweli.
Sawa sawa. Ila ambao umetangaza tuwe makini na stage 3.
Huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku hana kadi ya gari. Kwamba Mwijaku hana kadi ya gari, chawa kahongwa gari kama danga.
Nani sasa? Nani ana gari, ana kadi ya gari?
Eti Mwijaku eti hana kadi ya gari, chawa kahongwa gari kama kadi, kama danga.
Okay.
Mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema da akia nani nimecheka mpaka nimefurahi. Huyu mwingine anasema kwamba naona wapo, anasema kwamba naomba hiyo taarifa irudiwe jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Tanzania nchi yangu naipenda.
Mambo ni mengi kila kukicha.
Watu wakifikaga kwenye umbea umbea huu, ndio sawa.
Wanafurahi sana. Watu wanaenjoy. Unajua Tanzania watu kila siku kinakuja kitu kipya.
Lakini kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema kwamba hivyo, unajua kidogo mtu ukiwa una fly unaongeza siku za kuishi.
Ya kabisa sana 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 sana. Yaani hiyo ukiwa unacheka hivyo nini ndio siku zinazidi ya, kwa sababu unaambia mtu ambaye acheki.
Siku zinazidi kwenda.
Sio nani niliona utafiti, si ni tafiti kwamba unakuwa kama vile unazifanyia massage nani utumbo si na nini. Mtu anapocheka yani kama unafanya massage fulani hivyo unazirekebisha zinakuwa zinanyoka zinakaa sawa. Kwa maana kwa ukijifanya wewe nunda unajikuta utumbo unajikunja unaugua magonjwa ambayo sio.
Bandama nini?
Kwa hiyo cheka tu, fly, maisha ndo haya haya.
Yeah. Maisha ndio haya, hakuna mengine.
Kabisa. Maisha ndo haya haya, tu enjoy, tufurahie. Dunia yenyewe ni dunia basi ni ya unapocheka pia unafanya kazi.
Lakini kumbuka kufanya kazi pia.
Usisahau.
Umeingia saa kwamba Mwijaku akili zitoke wapi? Eti vyeti wakati hajui watu wana madigrii wanauza mtumba Kariakoo. Sasa hivi watu wenye elimu wengi.
Siku hizi mtu bachelor ukimkuta anafanya kazi ndogo ile za kawaida, ni kawaida sana.
Usishangae.
Kwa sababu zamani kulikuwa nasikia kwamba Nigeria unajua ndio nchi ambayo Afrika ina population, ina watu wengi.
Yeah. Yeah, alafu asomi.
Alafu wasomi kwa sababu Nigeria ukuta mtu ana master, anafanya kazi, anashona ndala viatu, kwa maana yake msishangae, ni kawaida sana.
Anashona viatu.
Kwa hiyo mimi kwa zamani kwa nachukua tu ni uongo, yaani mtu ana kumbe ni kawaida kabisa. Kwa hiyo hii sisi Tanzania tumeshafikia level. Mtu degree nini, shusha hapo kile kwa moja bila hapo.
Kawaida.
Ni kawaida kwa sisi, ni kawaida kabisa, ndio maisha yenyewe. Kwa usishangae, ni kawaida kabisa.
Huyu hapa anakuja na kusema kwamba nimejikuta narudia rudia tena kuangalia hii video, naomba irudiwe jamani, kwa sababu kwamba wote ni hamnazo, kwa sababu kwamba nakupenda sana maisha Mashalove. Kwa sababu kwamba ni akili sio akili, kwa sababu kwamba kwani wewe sio chawa, kwa sababu kwamba sio akili ni akili jamani. Umeingia sawa kwamba Mashalove kwamba Mashalove anapozaa na Dr. Kumbuka mimi sikuwepo, naomba irudiwe jamani. Mashalove najua na mtoto na Dr. Kumbuka bwana.
Ya waga na mtoto na waga na muda wote wakwambia nitakuamshia mimi.
Wanapiganaga.
Wanajuanaga wao wenyewe.
Bwana, comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.